Basi hayo ni maneno ambayo ameongea yeye, hatuwezi kuyajaji, sawa? Kama ameongea hivyo basi ana sababu zake za msingi za kusema mimi ni mnafiki. Lakini tusikie tu hivyo. Mimi sijui, mimi sijawahi kuwa mnafiki. Sijawahi kuwa mnafiki. Na kama amesema hivyo basi ni maneno, hatuwezi kufuta maneno. Yashasemeka.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua. Leo kwenye best interview nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game hapa nyumbani kwetu. Ukiongelea wasanii ambao wanafanya vizuri, basi najua kwa kumwacha Bob GM ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri, na sasa hivi ana moja kati ya kazi ambayo inatamba sana huko mtaani, inaitwa Nyodo. Ni moja kati ya kazi ambayo imeifanya kwa ubora zaidi, tena ubora mkubwa zaidi. Ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa kwenye lebo ya Kirui, lakini sasa hivi anajibeba kivyake mwenyewe sana, na mengi leo ya kuongea naye kutuambia kinagaubaga. Kwa maana tuseme kwamba Sadi TV hatukupata time ya kuweza kuongea naye kipindi kile ametoka Kirui. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi sababu kubwa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tutakuwa tuna mengi ya kuongea naye, tutazungumza naye pia mpaka tuambie kwamba chanzo ya kutoka Kirui ilikuwa ni nini. Subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Nipe muda wako kwa ajili ya kumsikiliza Bob GM kwa siku ya leo. Kaka, inakuwaje?
Eshi kaka.
Kama nakuona umepoa.
Kawaida yangu.
Unaonekana ni mtu wa nyumbani sana.
Sasa tunazurura tunaenda hapo bado asubuhi asubuhi.
Kitu cha kwanza asubuhi unazingatia kufanya nini?
Kuoga, kupiga mswaki.
Hakuna maombi nini?
Maombi. Maombi tunafanya lakini sio sana.
Kazi yako ya Nyodo sasa hivi inafanya vizuri sana na imepokelewa kwa makubwa sana na watu. Una kitu cha kuongea kuhusiana na kazi hiyo?
Niseme tu asante, asante kwa watu ambao wamepokea kazi yangu na wazidi kuwa na huo moyo. Niwaombe tu yani wazidi kunisupport kwa sababu bila wao hakuna kitu nafanya kabisa.
Umetoka Kirui na ukaachia ngoma ya Nyodo na imeenda na watu wameipokea kwa makubwa zaidi. Wewe ulitegemea baada ya kutoka Kirui unaweza ukafanya kazi yako ya kwanza na ikapokelewa kwa ukubwa vile?
Mimi nitegemea kufanya tu kazi nzuri. Sikuwa na mategemeo ya yoyote. Nilitegemea tu nifanye kazi nzuri ili niwafurahishe wale ambao wananisikiliza.
Mimi nimeulizia hivi kwa sababu nimefuatilia interview, wewe unasema kweli umetoka, lakini nilifuatilia interview ya Kizoboi. Kizoboi alisema kwamba wewe hujatoka, bali ni skendo skendo zenu wewe na Nyago mnafanya hivi kwa ajili ya kukuza sanaa yenu, na ndio maana nataka unithibitishie na mimi mwenyewe nihakikishe.
Kizoboy alifanya interview kabla mimi sijaongea chochote kwenye media. Nilikuwa nimefanya tu clip. Maana kwamba nishaongea kwenye TV zingine, ukweli wowote mimi sipo chini ya lebo, najibeba mimi mwenyewe. Na hisi huo ndio ukweli ambao upo.
Na unaweza ukatuambia kwamba sababu labda nini ilikuwa nini?
Na kwa nini nitoke sababu? Yaani kwa sababu mimi sikutoka kwa sababu niliona ni huu ni muda ambao natakiwa nijipambanie mimi mwenyewe. Nikaomba mimi natakiwa, naona niwe najipambania mimi mwenyewe. Kundi likanikubalia, kama umeona ndio hivyo na unataka ujibebe mwenyewe hakuna shida, kafanye hivyo. Na ndio maana nilifanya. Lakini kwa kusema tutafute sababu, hakuna sababu yoyote kabisa.
Pale Kirui kila mtu anaongea naye vizuri au?
Mimi sina shida na mtu yoyote. Ile ni familia yangu, naongea na wote vizuri. Ndio.
Sasa hivi tukuite msanii wa lebo gani, ama kama una lebo yako mpya ambayo umeianzisha anzisha tukuite msanii wa lebo gani?
Yaani nimetoka kwenye lebo, nianzishe lebo au nitafute lebo,
Inawezekana.
nitakuwa sina akili. Nitakuwa sina akili kwa sababu nimetoka kwenye lebo, tena lebo nzuri tu ambayo na kila kitu kizuri. Nitoke niende kujitafuta, afu tena nikafanye lebo au nikaweke lebo, nitakuwa sina akili yani.
Yaani tukuite tu Bob GM kama kawaida tulivyokuzoea tu. Sasa hivi haupo kwenye lebo yoyote wala haumiliki lebo yoyote.
Ndio.
Pia tuongelee kuhusiana na kazi yako hii ya Nyodo, kwa sababu ukiangalia ni kama kuna vionjo ambavyo tumevizoea zamani sana, vilikuwa vinafanyika zamani. Ukiangalia kama kuna ile Pepsi, ni moja kati ya meneja ambayo mlikuwa mnamtaja kwenye kazi zenu za zamani sana, na tunajua sasa hivi hatupo naye tena, lakini kwenye Nyodo umemtaja. Hata Mr. Maokoto ni mtu ambaye ulikuwa umtajaji tena kwenye kazi zako, lakini umemtaja. Hii ili usikaje kwanza?
Hiyo haina shida kwa sababu hayo ni matakwa yangu. Nina uhuru wa kufanya chochote kile na kuweka chochote. Haswa kwenye Pepsi, mi kwangu kumweka Pepsi haina mipaka. Kwa sababu Pepsi alikuwa ni mtu mwema sana kwangu. Unajua Pepsi alikuwa ndo meneja wangu. Yaani mimi kama nilikuwa na meneja alikuwa ni Pepsi. Na Pepsi amekufa, ni meneja wangu. Kuweka ile Kuweka jina lake kama nilivyokuwa naweka ama ninavyowekaga mimi, kwa sababu sijui kama kuna ngoma ambayo nishawahi kuimba ya kwangu ambayo sijamweka Pepsi, kwa sababu hayo ni mazoea yangu. Hiyo ni kama jingo yangu tuseme ya Pepsi. Kwa haitokuja kutokea nikose kumweka Pepsi kwenye nyimbo yangu. Hiyo haitotokeaga kabisa.
Ya, lakini pia tugusie kuhusiana na swala la account. Bob GM ukiingia YouTube ana account mbili ambazo zimeandikwa Bob GM, Bob GM. Na ukifuatilia hizo account zake mbili, kuna moja kama kumbe imepostiwa kwenye account zote. Imepostiwa huku na ikapostiwa na huku. Na kuna ngoma zingine audio inaweza ikapostiwa huku, video ikapostiwa huku. Na tukifuatilia hii account ambayo umepostia Nyodo, ni account ambayo ishatumikishwa na wasanii wengi sana. Mpaka Shipu ashaye kuitumikisha, nani Tigers Music washaye kuitumia. Hiyo unaweza kutuambia kwamba inahusikaje zaidi wewe kumiliki account mbili na pia kutumia tuseme account ya mtu mwingine, japokuwa ushawahi kuilongelea, lakini nataka tena uliongelee.
Niseme tu yani kama Shipo alikuwa anatumika kule ni kwa sababu mimi nilikuwa kwenye lebo. Kwa sababu mikakati ya lebo ilikuja kuonekana mimi niwe na account yangu ambayo nitakuwa nafanyia kazi. Kule ambako akina Shipo walienda na Tigers walienda kwa baada ya mimi kukosa kuanza kufanya kazi kule. Baada ya Pepsi kufa mimi sikufanya tena kazi kule, unaona? Kwa kitu ambacho kilisumbua ile account ambayo anayo, aliona itakaa kimya sana, acha tutafute watu ambao watakuwa wanafanya kazi. Akaona ni vyema atafute wale wale ambao walifanyaga kazi zamani Tigers, wakawa wanafanya kazi. Na baada ya pale maelewano akawa sifuri. Wakawa anasema wakazingua na wenyewe wakaacha. Akamtafuta Shipu naye akaanza kufanya kazi. Lakini sasa mimi muda ambao niliona nitoke nikasema bwana, mimi nataka nijitegemee, lakini sitaki kuacha hii account. Kwa sababu gani? Huku kuna kazi zangu, nimefanya sana kazi mimi. Kama nimeanza kufanya mziki ni kule. Yani kama kuna sehemu kuna nyimbo zangu hata 3 2 5. Nyimbo yangu ya kwanza mimi kufanya iko pale. Sawa? Tulifanya kama Tigers. Tulifanya kama nyimbo 5 6 hivi. Zote ziko pale. Ngoma yangu Amina Dogo iko pale. Hata hii kumbe yenyewe ilikuwa inatakiwa iwe pale. Sema kulitokeaga tu changamoto fulani fulani ikakosa kuwa pale. Ndio maana ulionaga kile kipindi, kwa sababu huyu ambaye alitoaga gharama za video ya kumbe ni huyo huyo mwenye hiyo channel. Yule dogo ambaye ananisimamia, sawa? So nilipotoka nikaona hii channel inalipa na tunatafuta hela. Unaona? Kwa nini nisiweke tu nguvu huku kwenye channel? Nikaona dogo hii channel mimi nairudia, tufanye kazi. Ndio kama hivyo ilivyokuwa.
Kwa nini tokea zamani au kuwekea nguvu sana kwenye hiyo channel moja hiyo ambapo kuna kazi mpaka za Tigers Music? Kwa sababu ukiangalia ile channel ni kama ndio umeanza nayo kabla hata hii nyingine. Ile nyingine ambayo kuna kazi zako kama tatu hivi. Kwa nini ukuwekea nguvu sana kule na ukafungua account nyingine hii ambayo ina kazi nyingi sana?
Nilikwambia masuala ya lebo ilinifanya mimi niachane na ile account. Ndio hivyo.
Okay. Yeah. Na hii kazi yako mpya nimeiona video jana. Ni video kali na umefanya kwa ubora zaidi na umefanya na director mkubwa sana. Ya, lakini kwa nini hukutaka kumtumia director wa kambini ukaweza kufanya na director ule?
Visuals uliona?
Yeah.
Unajua ameshoot nani?
Yani najua na shoot nani.
Ni wa kambini sio wa kambini?
Ile ni wa kambini.
Sasa kwa nini hilo swali? Kwa nini hilo swali sasa wakati visuals alifanya kambini ile wengine tunaweza tukampata mwingine risk?
Ndio maana nimeuliza kwa sababu kama ule wa kambini ile visualizia alifanya vizuri, kwa nini usimpe na video official ukamchukua ule mwingine?
Wewe unataka unichonganisha. Unataka unichonganisha.
Hapana.
Maana hilo swali limekaa kwa kunichonganisha kwa sababu visual ni kama nilivyofanya na yule na ndo kama nilivyofanya na yule. Kwa hakuna shida yoyote au maneno yote ambayo unaweza kuongeleka kama hivyo. Ni kikubwa tupate kazi nzuri tu.
Yeah. Lakini pia Nyagomeni alisema kwamba wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki, inawezekanaje unatoka kwenye lebo bila kugombana naye?
Basi hayo ni maneno ambayo ameongea yeye, hatuwezi kuyajaji, sawa? Kama ameongea hivyo basi ana sababu zake za msingi za kusema mimi ni mnafiki. Lakini tusikie tu hivyo. Tusikie hivyo.
Yeye amesema kwamba wewe ni mnafiki na wakati wewe umesema kwamba umetoka vizuri na mnaongea. Wewe unahisi unafiki wake zaidi sana umetokea wapi?
Mimi sijui, mimi sijawahi kuwa mnafiki. Sijawahi kuwa mnafiki. Na kama amesema hivyo basi ni maneno, hatuwezi kufuta maneno. Yashasemeka. Lakini mimi ni mdogo wake tu, anajua mimi ni mtu mzuri.
Ambaye sina shida, kama vile alivyosema sijawahi kumkosea. Na namuheshimu kama vile ambavyo nilikuwa namuheshimu mpaka nisikuweza kumkosea, na ile ile heshima nitaendelea kumwekea mpaka siku, yani kwa sababu unajua kama mimi niko hapa ni kwa sababu yake, kama wewe ulinijua ni kwa sababu yake. Sawa, siwezi nikamlipa unafiki au nikamlipa dharau au nikafanya kitu chochote kile ambacho kiko tofauti na ile misingi ambayo tulileana mimi naye. Kwa nitabaki kuwa yule yule licha kwamba nilitoka. Hii ni namna ya kujitafuta. Tunatafuta sote ugali. Lakini niseme tu yani siwezi kuwa mnafiki kwake, siwezi kumnafikia yani kitu kama hiko.
Tuachane na kazi ya Nyodo, ni kazi gani nyingine kubwa ambayo unatuletea ama umetuandalia?
Kazi ni nyingi sana, kazi ni nyingi sana nzuri. Nitachoomba tu ni watu wanipe masikio yao, wanipe muda wao. Vitu ni vizuri, yani kila ngoma ambayo itakuja watakuwa wana enjoy tu yani. Wategemee hilo.
Basi nimalize na hili neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia pamoja na Sadi TV online.
Seme tu watu wa Sadi TV, heshima sana kwenu kwa sababu mnatupa sisi wote ugali. Mnatufanya tuendelee kufanya kazi zetu hizi licha kwamba tunaonekana wauni kwa wazazi wetu. So msichoke kwa mnatufuatilia, msichoke kwa mnatuangalia kwa sababu tunafanya hivi vitu kwa ajili yenu. So na mimi pia ngoma yangu ipo YouTube pale, video official video nimetoa juzi jana. Sasa hivi najua inaelekea kueneza siku mbili. So nitaomba tu uende ukawatch kama huja watch. Ngoma ni nzuri, video ni nzuri. Asante sana.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana, shukrani kaka.
Na mtazamaji wetu wa Sadi TV online, niite Entertainment Reporter Blue Boy wa Kishua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nimepiga mastori mengi tu na my big brother Bob GM. Tumeongea tu vitu vingi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu alikuwa anatamani kukisikia kutoka kwake. Subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Niite Entertainment Reporter Blue Boy wa Kishua, Ben Camera, niko na Mason Created.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.